Kwa ajili ya kusikiliza yanayohusu Simba yao. Hili ni eneo la kibiashara, ni katikati ya mji, watu wanapambana kutafuta chapaa, lakini kila mmoja akasema wacha nitenge muda kidogo kwenda kusikiliza yanayohusiana na Simba yetu. Niseme asanteni sana wana Arusha, asanteni sana wana Terminal, na hiyo ndiyo maana halisi ya Simba nguvu moja. Ndugu zangu wana Terminal na wana Simba wa Arusha kwa ujumla, kikubwa ambacho kimetuleta Arusha ni mechi yetu ya ligi kuu ya NBC dhidi ya KMC, mchezo ambao utachezwa tarehe 25 majira ya saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid hapa hapa Arusha. Lakini kuelekea katika mchezo huo tukasema haitokuwa busara kama tusiende kuyatembelea na kuzungumza na wenye Simba yao kuelekea katika mchezo husika. Bahati mbaya ama nzuri ni kwamba tangu nimekuwa msemaji wa timu yenu hii Simba Sports Club haijawahi kuja Arusha. Nikasema hii ni nafasi nzuri na ni nafasi adhimu ya mimi kuja hapa kuja kuzungumza na wana Arusha, tuje tujuane, tuje tuonane. Kwa hiyo nimefurahi kwa mapokezi makubwa ambayo mmeyafanya, na hii inaonyesha ni kwa namna gani bado watu wana imani, watu wana mapenzi, watu wana shauku na Simba yao. Ndugu zangu wana Arusha, mechi yetu dhidi ya KMC kwa makusudi kabisa tumeileta Arusha, tumeileta katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid kwa sababu ya kutambua mchango, juhudi na thamani ya wana Arusha kwenye kuipigania Simba yao. Viwanja viko vingi Tanzania hii, na tayari mchezo wetu ulishapangiwa uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Kutoka uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo kwenda kambini kwetu Mbweni ni mwendo wa dakika 2 tu, lakini tukasema hatuwezi kwenda kucheza pale, pamoja na ukaribu uliopo, pamoja na kwamba mazingira yatakuwa ni rafiki kwa sababu safari ni ya dakika 2 hata kwa miguu na kwenda. Tukasema wacha tusafiri kwenda mbali, kwenda kuipeleka Simba Arusha, kuwapelekea wana Simba, kwa kuwapelekea wana Arusha Simba yao. Mara ya mwisho wana Arusha kuiona Simba yao ikicheza moja kwa moja ilikuwa ni Novemba 22 mwaka 2020. Wakati huo tukicheza na Coastal Union, tukamfanya vibaya Coast hapo, tukamfunga bao 7-0. Kutoka Novemba 2020 mpaka hii leo 2024 ni miaka 4 imepita. Wana Simba hawajaiona Simba yao live, wanaishia kuiona kwenye TV. Tukasema hatutakuwa tumewatendea haki wana Arusha wale, wacha tuwapelekee Simba yao na wao waende wakaione. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwanza ambayo imetufanya tuilete mechi hii Arusha. Na haukuwa mpango wa muda mfupi kuileta mechi hii Arusha. Mechi hii tulishapanga muda mrefu ya kwamba itakwenda kuchezwa Arusha. Kwa hiyo muda umefika na hatimaye tumewaletea wanasimba mchezo wao, tumewaletea wanasimba mechi yao, tumewaletea wanasimba Simba yao, waje waione na wenyewe wafurahie Simba yao.
Lakini sababu nyingine ambayo imetufanya kuleta mchezo huu hapa Arusha ni kutokana na umuhimu wa mchezo wenyewe. Nyote mnafahamu ya kwamba tupo kwenye vita kubwa ya kupigania nafasi ya kwenda ligi ya mabingwa msimu ujao. Mechi hizi ambazo zimesalia ni mechi za maamuzi, ni mechi muhimu, ni mechi ngumu kweli kweli. Mechi ngumu kama hizi lazima uzipeleke kwa watu wagumu ambao wanaweza kufanya mambo magumu magumu na hatimaye Simba ikapata ushindi. Baada ya tathmini ya kina, watu wagumu Tanzania hii wanapatikana wapi? Tukasema wacha twende tuipeleke mechi hii kwa watu wagumu, waende wakaipeleke Simba yao ligi ya mabingwa msimu ujao. Mchezo wetu wa Jumamosi tunahitaji ushindi. Hatuna option nyingine yoyote katika mchezo huo zaidi ya ushindi, na tena ushindi mkubwa. Sisi tuna imani kubwa na Wanaarusha, tunatambua mchango, juhudi na nguvu ya Wanaarusha. Matawi ya Wanaarusha ndiyo matawi pekee yenye umoja na mshikamano, ndio watu pekee ambao wakisema hii ni nyekundu inasimama kuwa nyekundu hiyo hiyo, hatoki mtu mwingine kwenda kusema ile ni nyeupe. Tukasema watu hawa ndio watu watakaoipeleka Simba ligi mabingwa barani Afrika msimu ujao. Twendeni Arusha. Kwa hiyo kwa kushirikiana matawi yote ya Arusha, imani yetu inatuambia ya kwamba Simba anakwenda kupata ushindi mkubwa tarehe 25. Simba anakwenda kumfanya vibaya KMC. Simba anakwenda ligi ya mabingwa msimu ujao kupitia watu wa Arusha. Lakini sababu nyingine ambayo imetufanya kuja hapa ni ukweli usiopingika ya kwamba Simba Arusha ni kitovu chake. Mikoa yote ya Tanzania ina wanasimba, lakini wanasimba wa Arusha ni watu wa kipekee kabisa linapokuja swala la timu yao. Huu ndio mkoa ambao sisi tuna uhakika wa 100%. Nusu na robo ya wakazi wa mkoa huu ni wanasimba. Waliobaki wengine ni AFC. Kwa hiyo tumekuja nyumbani, na mambo yakiwa magumu, mtu huwa anakimbilia wapi? Tunaamini hapa nyumbani Arusha tutapata tunachokihitaji. Hapa nyumbani Arusha tutapata tunachokitaka. Hapa nyumbani Arusha haitotuangusha. Mnyama kwa mapenzi yake Mungu na kwa juhudi za wana Arusha, kwa kushirikiana na matawi yote, mnyama anakwenda kutakata tarehe 25. Kwa hiyo ndugu zanguni wana Arusha, kuileta mechi yetu na KMC hapa sio swala la bahati mbaya, ni majadiliano ya kina ambayo yalifanyika kuanzia ngazi zote ya bodi ya wakurugenzi mpaka management, na tukasema ili Simba iwe salama, sehemu pekee ya kutuokoa ni Arusha. Twendeni Arusha, tutasalimika. Kwa hiyo wana Arusha, lazima mtambue ya kwamba mna dhima kubwa, mna kazi kubwa kuhakikisha kwamba Simba hii inakwenda ligi ya mabingwa msimu ujao kupitia uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Kila mwana Simba wa Arusha, Kila mwana Simba wa kaskazini atambue ya kwamba hii ni kazi ya pamoja ya kuipeleka Simba ligi ya mabingwa msimu ujao. Kila mtu afanye analoweza, kila mtu afanye dua anayoweza kufanya. Mnyama apate ushindi tarehe 25, mnyama aende ligi ya mabingwa Afrika. Hiyo ndiyo michuano ambayo sisi tuna hadhi nayo. Na niwaambie kitu kimoja, kwa hivi sasa tuna alama takriban 35 kwenye michuano ya CAF, na alama hizo zinatufanya kuwa timu ya 5 kwa ubora barani Afrika. Msimu ujao tunahitaji kuongeza alama zetu kufika alama za juu zaidi, na njia nyepesi ya kuongeza alama zako ni wewe kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu ndiyo michuano yenye pointi nyingi. Kwa hiyo tunapaswa kupambana tuwezavyo kuhakikisha kwamba mnyama anarejea kwenye michuano ya ligi ya mabingwa, ili twende tukaongeza alama zetu, twende tukapiganie nafasi tatu za juu ambazo ndiyo malengo yetu makubwa ya kuiongoza Simba Sports Club. Nafasi bado iko wazi ya kwenda ligi ya mabingwa msimu ujao, lakini lazima tuambiane ukweli ya kwamba nafasi hiyo ni ngumu. Lazima tushikamane wanasimba, ni lazima tupambane wanasimba, ni lazima tusimame imara wanasimba. Uzuri ni kwamba tunayeshindana naye hiyo nafasi ni mtoto mdogo. Kwa hiyo sisi kwa ukongwe wetu tukisimama sawa sawa, tukisimama imara, mnyama anapata hiyo nafasi. Kwa hiyo wana Arusha na wana kaskazini kwa ujumla, hapa nazungumzia Kilimanjaro, Babati, Manyara, tuhakikishe tunasimama imara, mnyama anakwenda ligi ya mabingwa Afrika. Wana kaskazini tukisimama sawa sawa, hatuwezi kushindwa na mtoto yule. Ndugu zanguni, miaka mitatu hii timu yetu imekuwa haina mwenendo mzuri, na kila mtu haridhishwi na matokeo ama mwenendo wa timu yetu ndani ya kipindi hiki cha miaka mitatu. Maumivu yamekuwa ni makubwa, hasira zimekuwa ni kubwa, na kila mtu anajua ni kwa namna gani anaugulia maumivu yake. Lakini hatuwezi kuiacha timu yetu, hatuwezi kukaa mbali na timu yetu, hatuwezi kuisusa timu yetu. Tunapaswa kuipambania timu yetu, kwa sababu hapa ilipo tunapigania nafasi ya kwenda ligi ya mabingwa Afrika. Kama tukiiacha timu yetu hapa hivi sasa, manake tunakosa na nafasi hiyo, tunakuwa tumepata hasara maradufu. Sasa tusisubiri kuona tunapata hasara maradufu. Tunao uwezo wa kusimama sasa na kuzuia. Tumepata hasara ya kukosa ubingwa, lakini tusipate hasara ya kushindwa kushiriki michuano mikubwa barani Afrika msimu ujao. Na ili tuweze kupata hilo, ni lazima wanasimba, pamoja na machungu tuliyokuwa nayo, pamoja na hasira tulizokuwa nazo, pamoja